Bana, kumekuwa na sintofahamu lakini pia maneno mengi yanayoendelea kumuhusu Tanzanian Sweetheart, yani Wema Sepetu, ambapo siku za hivi karibuni alihudhuria nchini Kenya katika tukio la ugawaji wa tuzo za Secretariat Thamani Awards, ambapo alipata mapokezi makubwa sana kutoka kwa mashabiki na watu ambao wanamkubali kupitia kazi zake pamoja na lifestyle. Lakini cha kushangaza ni kwamba siku ya tuzo zenyewe zilipokuwepo zinatoka, Wema Sepetu hakuhudhuria licha ya kuwa nchini humo Kenya. Sasa watu walikuwa na maneno mengi kwamba huenda Wema Sepetu labda alikunywa sana pombe na kuzidiwa, then akashindwa kuhudhuria tukio hilo, au wengine wakihusianisha na stress za kimapenzi ambazo anazo sahihi na vitu kama hivyo. Sasa bana, mmoja wa kiongozi wa tuzo hizo za Thamani Awards leo hii amefunguka na kusema kuwa ni kweli Wema Sepetu alikuwa anaumwa, yani alikuwa mgonjwa siku hiyo ambazo tuzo hizo zilikuwa zikigaiwa. Kwa hiyo kuumwa kwake kukapelekea akashindwa kutoka nje na kwenda kuhudhuria tuzo hizo, ambapo yeye alipewa tuzo ya Super Influencer kutoka East Africa. Lakini wanawake wengine ambao walichukua tuzo hizo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia akichukua tuzo ya Historical Lifetime Achievement, lakini wengine ni Welusengo pamoja na Alia. Hizo tuzo zinahusiana tu na wanawake lakini pia na watoto wa kike kiujumla. Sasa bana, Wema Sepetu pia baada ya kutoka huko kumezuka pia taarifa za yeye kuachana na baba mtu Chibaba, tunaweza tukasema kwa namna nyingine, kwa sababu kwanza alivyoulizwa swali kwa nini labda hakusindikizwa na marafiki zake kama vile Lulu au Whozu ambaye ni mpenzi wake, aliskip hilo swali kwa waandishi wa habari. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Wema ameandika kuwa afadhali namshukuru Mungu nimetua mzigo, lakini pia akisema yupo single kwa sasa, hahitaji kuwa committed na mtu yoyote. Sasa maandishi hayo au ujumbe huu ambao pia ameuchapisha kupitia social networks zake ni kama vile unaleta ukakasi kwamba penzi lake na Whozu Chibaba huenda lipo hatiani, lipo hatihati so iko hivyo. Lakini taarifa ya yeye kutohudhuria usiku ya ugawaji wa tuzo, yeye alikuwepo ni mgonjwa. Lakini sasa hivi tunamwona pia yupo na Gigy Money kama rafiki yake na sio Lulu wala mwingine. Hatujui nini kinachoendelea, lakini endelea kufuatilia Bongo Info, subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu na kuwa wa kwanza kuhabarika pale ambapo tunaziachia. Mimi ni Basi.